Mwisho wa yote Jureji akaja akavunjiwa nyumba yake. Alipovunjiwa kibanda chake kile, Jureji kikubwa alimwambia, naomba huyu mtoto akizaliwa muniletee tu, maana mimi ndio kambwa ni mmoja katika watoto waliozungumza. Sehemu ambayo ni shahidi hichi kisa. Wanasema wanachuoni, Jureji isingempata idua ila kwamba alifanya makosa. Alikuwa kwenye ibada ya sunna na huku mzazi aita. Na madamu mzazi aita, ahsante.
Kuna simu Sheikh.
Asante, jazakallah.
Mtazamaji wetu, salamu alaikum wa rahmatullah.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana ndugu yetu, napiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Tanzania.
Karibu, karibu.
Haya, asante. Mimi nilikuwa na swali moja nataka nimuulize shehe.
Naam.
Ni kuhusu mimi nachanganyikiwa sana, sifahamu ili useme unaosema kwamba Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye na pia umpotosha amtakaye. Kwa hiyo ni hapo nachanganyikiwa, sielewi. Kwa hiyo utamkuta mtu mfano labda anakunywa pombe au anakula madawa ya kulevya, ina maana ndo Mwenyezi Mungu amemuongoza hivyo au inakuwaje hapo?
Inshallah Sheikh amekusikia na inshallah tutakujibu.
Haya, asante.
Asante sana. Naam.
Naam, kwa hiyo Jureji mwisho wa kisa ni kwamba alifanya makosa. Ibada ya sunna ya sala, wanawachuoni wanasema kama mzazi akikuita basi watakiwa ikate. Sasa yeye kiupande wake Jureji aliona kwamba ibada ya sala na mimi niko ndani anazungumza na Mwenyezi Mungu, hata kama nafila, kama ni sunna, lakini niweze kuweza kutekeleza ibada hii na niache kauli ya mama anapokuwa ananiita. Sasa hapa ninapokizungumza kwamba wanasema wanachuoni, lau kama Mwenyezi Mungu yule mwanamke alisema Mwenyezi Mungu mjalie Jureji azini, angezini. Lakini naomba Mwenyezi Mungu nakuomba tu umtie fitna, umuonyeshe.
Na kweli fitna ikaingia, lakini Mwenyezi Mungu akamuhifadhi na uzinifu.
Ikaja akamuhifadhi. Lakini Mwenyezi Mungu alimkinga yule mama asimwombee vibaya. Mwenyezi Mungu muonyeshe, mpe mitihani. Na kweli akampa mitihani, Mwenyezi Mungu akamuonyesha. Lau kama angesema Mwenyezi Mungu nakuomba umjalie azini huyu, wanasema angezini, dua ingempata kwa sababu alifanya makosa. Sasa kwa leo na hiyo nafsi inakuja kukupambia ibada ambayo ile yenye malipo ukaiacha, ile ibada ya fardhi ukaiacha. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia kuhusu makafiri walipoona kwamba kufanya ibada ya kuonyesha mahujaji maji, kuwapa chakula ni bora kuliko kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema aja'altum siqayatal hajj wa imatal masjidil haram kaman amana billahi wal akhir wajahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah.
Ja'altum siqayat alhaji,
Kwa ile Mwenyezi Mungu hivi mnajalia wale kuwapa watu maji, kuwapa vyakula, yani nyinyi muwe sawa na mtu anaamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kwa ile taratibu la ulawiyati vikakosekana. Vilipokosekana ikawa kwamba hii ni moja katika hiyalu nafsi mwanadamu ambayo inaweza kumpelekea katika sehemu ambayo sio sehemu nzuri.
kuliacha jambo ambalo ni la wajibu kupelekea katika jambo ambalo ni mubah,
Na hii pia tunasema watu wengi sana wameangukia hapa. Utakuta mtu wakati mwingine anafanya jambo, yani malipo yake ni madogo,
akaacha jambo ambalo ni la wajibu.
lina malipo makubwa, lina wajibu. Imekuja katika hadithi ya Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, hadithi al-Qudsi, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kwamba mja wangu hawezi atekelezi jambo ambalo alipenda zaidi kuliko jambo ambalo mmemfaradhishia. Alafu baada ya hapo, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, haachi kujikurubisha na ibada za sunna mpaka nampenda. Kwa ile kwanza ni fardhi. Kwa wale mara nyingi sana kuna mtu ajishughulisha na mubahati au ajishughulisha na mambo ya sunan au ajishughulisha na al-mafdhul, jambo ambalo kwamba si halina malipo makubwa kuliko jambo nyingine, na yote hii.
Na haya mara nyingi tunayaona Shekhe, ikifika siku zaidi zile, mtu hata kama haswali ilikuwa basi siku ile za kuwa ni ugomvi nyumbani, apigana na watu ili mradi, lakini swala nyingine za faradhi za kawaida ana shughuli nazo.
Naam. Ahsan. Allahu akbar. Mpaka sala. Shughuli nazo kweli kweli kweli.
Jazakallahu khairi Sheikh Kahtani. Tuingie katika maswali ama nafikiri tuyacheleweshe maswali yetu ili tuangalie katika hila nyingine ya nafsi, alafu inshallah tutaanza kwenye maswali.
Nafikiri wewe uchunge wewe mwenyewe muda tu. Ahsan. Naam.
Naam Sheikh.
Katika hiyalu nafsi vile vile, katika masala unapokuwa umemaliza hapo, kuna masala istisghar saghair, yani yale madhambi madogo madogo yale, yani kuyafanya ni madogo sana, yani wakati mwingine mpaka nafsi inakwenda mpaka inayazoea. Hili tu, hili sio kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, hili Mwenyezi Mungu hatoniadhibu.
Ili kadha. Ndio mpaka imekuja katika maneno ya Abdullah ibn Mas'ud anasema innal mu'mina la yara dhunubahu ka'annahu qa'idu tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi wa innal kafira au al-fajira la yara dhunubahu kadhubabin marra bi anfi faqala biha kadha. Yani mu'min anaona dhambi lake kama vile katika mlima ambao chini umekatika, unaogopa usije ukamfinika. Na huu ni moyo ule mutmainna, moyo ambao uko umetulizana katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu na nafsi nyingine kwamba kafir au mtu muovu anaona dhambi lake ni kama vile nzi tukaja kwenye pua akamshunga namna hii. Kwa wale ni sighar as-saghair, yale madhambi madogo madogo akaona haya hayana neno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Na bali wakati mwingine Sheikh Qahtani, ukiacha haya madhambi madogo, hata mengine ni makubwa, lakini mtu aweza akafanya akajifananisha na fulani. Yani mimi vinavyofanya, fulani anavyofanya yale mambo mazito, mimi tuweza kuwa sawa. Basi haya Mungu akanchome nayo yule amwache katika njia ya taslia.
Ahsante. Ahsante. Mimi sana katika kitu ninachokizungumza, ucha Mungu wetu tuangalie jamii. Yani mimi niko hivi, si mimi na afadhali. Unajua kuna bwana mmoja aliingia msikitini swala ya dhuhuri akaswali rakaa hizi akatoa salamu.
Mbili.
Alipoambiwa vipi wewe mbona mswali swala gani? Sema mswali swala ya dhuhuri. Umsafiri? Una tatizo gani? Sema tatizo lolote. Adhuhuri rakaa nne, sema nimeswali mbili. Sasa swala yako hii haijuzu sababu lazima uswali nne, sababu sio msafiri. Sema si afadhali mimi. Kuna wenzangu hawaje swali kabisa.
Kwa afadhali vile swali rakaa mbili.
Bwana mbili. Kwa wale manake kuna ile kujiona mimi na afadhali. Sasa hiyo naizungumza kweli, mtu anajiliwaza kwamba mimi na afadhali. Sasa usiwaangalie hawa. Man arada an yastanna falyastanna biman qad mat. Ataka kuchukua kuwaiga watu, hawaige watu waliokufa. Lakini hawa sio watu wa kuwaiga. Kwa wale kikubwa kwamba katika hiyalun nafsi ni yale madhambi ukayafanya kwa wingi, kwa na hili ndogo ili nifanye, hili ndogo ili nifanye, hili ndogo ili nifanye, mpaka imekuja katika riwaya ya Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alitoa mfano amali, mfano wa wazi kwamba waone madhambi madogo vile yalivyo. Aliwaambia, jamani, hebu kila mmoja aingie alete angalau kijikuni kimoja. Jeshi likaingia, wale wakaingia kule, mkaja kaangusha huyu akaangusha, mpaka mwisho mzigo mkubwa kabisa. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, huu mzigo mliouona huu ni kama vile mfano wa mtu anafanya madhambi madogo kila siku kila siku, mwisho anakuwa kama hivi anamwangamiza. Na wema waliopita mojawapo ni Anas. Anas anasema hivi, innakum la ta'maluna a'mala hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'ri kunna na'udduha fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wasallam min al-mubiqat. Nyinyi mnafanya matendo mnaona ni madogo katika madhambi ya kumuudhi Mwenyezi Mungu, mnaona kama vile nywele. Subhanallah, angalia alivyowaambia. Yaani vile mnavyofanya kila wakati mnaona adaqu min ash-sha'ri, ni madogo kuliko nywele, nywele pia ni kubwa. Sisi kunna na'udduha fi ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-mubiqat. Azungumza hivyo kwenye kipindi cha matabi'i waliona masahabi. Kwa wale asante, yale madhambi makubwa tunayofanya tunaona ni madogo, wenzetu ilikuwa ni makubwa kweli kweli.
Sasa sikwambii sasa hivi katika wakati wetu tuliokuwa sisi.
Kwa wale katika hila nafsi mojawapo katika sehemu ya pili manake ni kuweza kumfanyaje, sehemu ya tatu, asante, kuweza kumpeleka kwamba akafanya madhambi madogo alafu akayadharau.
Shekhe, tutarudi tena kuziangazia hila za nafsi. Nafikiri tujibu maswali, halafu inshallah tutarudi tena katika hila za nafsi.
Asante. Asante.
Kuna ubaya gani kufanya ziada katika dini? Mimi nikizidisha, kwani kuna ubaya gani?
Alhamdulillah. Mimi katika masala ambayo ni mazuri ambayo yananikumbusha ule mwanamke aliyelia Ummu Ayman. Masahabi Abu Bakar na Umar walikuwa wakipenda kumtembelea sana, na ilikuwa ni kuiga sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walikwenda wakamtembelea Ummu Ayman alipowaona wanakuja tu akamwaga machozi. Abu Bakar na Umar kwamba hivi kitu gani kinachokuliza? Hujui kwamba Mtume Mwenyezi Mungu amekufa, lakini mambo aliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko haya ambayo unamlilia dunia. Ambaye mimi simlilii kwamba Mtume alikuwa aishi milele. Kinachoniliza wahi umekatika. Yatajitokeza kama haya. Alafu itakuwa mtu kumkinaisha ni vigumu sana. Abu Bakar na Umar nao wakalia. Analia huyu mwanamke kutokana na wahi umekatika. Sio kwamba kaondoka Mtume Mwenyezi Mungu, hajafika atakufa. Lakini wahi wa kuweza kuondoa matatizo yetu. Sasa kuna ubaya gani? Unajua kila mmoja ana matashi yake. Kweli tungekuwa sisi twaswali raka 4 kama vile Mtume anavyosali, Maana kuna mwingine nne ni nyingi sana. Kama wewe swali mbili, mimi na swali mbili tu, si afadhali mimi na swali mbili.
Kwani kuna ubaya gani?
Kuna ubaya gani? Mwingine mimi ni swali moja tu. Mwingine ngoja vipindi vitano iwe na swali nikipata nafasi. Hivi kuna ubaya gani? Yaani unanifurahisha kauli ya Ali ibn Abi Talib. Alipoingia msikitini kavaa hofu. Alafu asema law kana dinu birai lakana asfal al-khawf aula bil masmi min ala. Kama ingekuwa dini ni rai tu kwamba kuna ubaya gani, ingekuwa kupangusa chini ya kiatu ni bora zaidi Kuliko juu.
kuliko kupangusa juu. Inshallah Sheikh, twende mapumziko. Alafu inshallah tukirudi tutakamilisha swali la kwani kuna ubaya gani na maswali mengine ambayo umetujia.
Asante.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi, inshallah tukirejea tutaendelea na kipindi chetu.